Katika roho. Aya, ukiwa mwenyewe hauhitaji tafsiri ya lugha. Haleluya! Ukiwa mwenyewe hauhitaji tafsiri. Au ukiwa mwenyewe sasa unahitaji tafsiri ya nini? Na wewe ni wewe mwenyewe. So tafsiri ya lugha inakujia wakati ambapo ni pamefikia ni pa kulijenga kanisa. So kile ulichokuwa unaomba kwa lugha, maana ni wewe mwenyewe. So wewe hauhitaji kujua ulikuwa unaomba nini. Wewe umeomba kwa lugha, manake mambo hayo utaona matokeo yake yakitendeka, kile ulichokuwa unaombea katika lugha. Utaona matukio, utaona mambo yakidhihirika. So tunapokuwa katika kanisa na wote tunaomba kwa lugha, hatuhitaji mtu kutafsiri, maana tunaomba zote tukiwa sote kanisani, bila tunataka kuomba. Mfano, ndugu anaomba kwa lugha, huyu anaomba kwa lugha, kila mtu anaomba kwa lugha. So kama tunaomba wote kwa lugha, hatuhitaji tafsiri, kwa sababu wote tunafanya nini? Tunaomba kwa lugha. Haleluya! Kwa sababu wote tunaomba kwa lugha, tunaomba kwa lugha, tunaomba kwa lugha. So kutafsiri kunakuja tu mahali mtu ananena kanisani wakati wa kupeana ujumbe. Mtu tafsiri huwa inatokea tu wakati ambapo mtu ananena kanisani kwa lugha, lakini ana ujumbe. Haleluya! Kama ana ujumbe atanena kwa lugha alafu atatafsiri. Haleluya! Lakini tukisema wote tuombe wote katika roho, so kila mtu anaomba, kila mtu ataomba. So kiongozi ndiye atafanya nini? Ataomba kwa roho na ataomba kwa akili pia. Haleluya, haleluya. Nataka nikufundishe kama anza kufanya zoezi, omba 5 minutes kwa ndimi bila kuchanganya Kiswahili. Enda taka 10 kuomba kwa lugha bila kuchanganya lugha yako yoyote hiyo. Omba tu kwa lugha. Ukuje mpaka uwe na uwezo wa kuomba 1 hour, 2 hours, 3 hours. Haleluya. Ukifanya hivyo utaanza kuflow katika kutafsiri maneno yale ambayo ulikuwa unayasema. Haleluya. So jizoeshe kuomba kwa lugha kwa muda mrefu. So tafsiri nimesema inakujia kama mtu ana ujumbe, inabidi atanena kwa lugha alafu atatafsiri. Kula kutafsiri kunaitwa, nimesema kunaitwa prophecy. So ahutubuye ni mkuu, yani atafsirie lugha anafanya zaidi, maana kanisa linafaidi. So usipotafsiri kanisa litakosa kujengwa, maana hawakuelewa ulichokuwa unanena. So mahali ambapo kunakuwa na Holy Spirit meeting, kuna kitu kinaitwa Holy Spirit meeting, ndio tunahitaji pia tafsiri za lugha. Tukiwa na Holy Ghost, tukiwa na Holy Spirit meeting, kutahitaji tafsiri, maana tunakuwa tunahudumu katika hizo karama, tunahudumu katika hizo karama. Nesa nena na huyu dada nikatoa, nikatafsiri kile nimenena. Tunasema watu washikane wawili wawili, watu wawili wawili. Wewe nena kwa huyu na kuombea kwa lugha alafu na kutafsiria kile nimesema. Haleluya. Inabidi lugha zitafsiriwe pale, zitafsiriwe pale. So unapokuwa na lugha pamoja na tafsiri, unakuwa umefanya unabii. Unapokuwa na lugha na pamoja na tafsiri, wewe unakuwa umefanya unabii. So ahudubuye ni neno prophecy. Ahudubuye ni neno prophecy. So anayehudumu ni yule anayetafsiri lugha. So Paulo anasema alipokuwa peke yake anaomba kwa akili ili makanisa yafaidie. So kiongozi mara mingi ataomba kwa lugha alafu ataomba kwa akili pia ili kanisa lijengwe. Haleluya. Hebu nisomee nikimalizia 1 Corinthians chapter 14:9.
Kwanza 14 mstari wa 9.
Yeah.
Anasema hivi: vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu.
Maanake unapokuwa unanena kwa lugha alafu ukose kutafsiri, maanake hilo neno halitajulikana ulisema nini. Haleluya. So anasisitiza kutafsiri. So ni kunena kwa roho. So hakuwa katika nini. So Anasema katika yani mtu, hebu turudi pale, ni Wakorintho wa kwanza 14:19 anasema hivi, anasema lakini katika kanisa napenda kunena maneno ninasoma kani 19 10:19, yeah.
Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine, zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha.
Haleluya. So maneno matano anamaanisha kwamba anapokuwa amenena kwa lugha atazungumza zaidi. Hebu nirudie, anasema lakini kunena kwamba mwamini anahitaji kuwa na maisha yake binafsi ya maombi. Haleluya. Na maombi yale uombe katika roho. So personal prayer life, kuomba katika roho. Kuomba katika roho. So hatuoni waliomba juu ya mahitaji ya kimwili. Hatuoni Paulo akishauri kanisa kuomba juu ya mahitaji ya kimwili, bali mambo ya roho, wajengwe katika kweli za Kristo. So mambo ya kuombea mahitaji ya kimwili, mitume hawajawahi ombea mahitaji ya kimwili by the way. Kama kulikuwa na njaa kule Yerusalemu, kama njaa iko kanisani, tunakaa tu hapa tunasemesana. Kuna watu kanisani wana mahitaji. Kila mtu a make sure end month aweke kiasi ya pesa kulingana na kila anachopata, ili tuweke pamoja tuwasaidie wenzetu. Tuko pamoja, si mambo ya kuanza kusema tunawaombea Mungu awalinde awafunike na damu yake. Damu ya Yesu inafunika watu. So tuache hiyo maneno. Mahitaji kama iko, tunahitaji kuchangamuka. Haleluya. Dada analemewa kulipa nyumba, tulipe nyumba. Nani toa hii, toa 100, toa 200, tulipe nyumba yake. Si kukuombea. Sasa tunakuombea ulipe, nani akulipie? Sisi tunafaa tuchukue tu hatua ya kulipa. Yeah. So hatuoni kama waliombea mahitaji ya kimwili. Hatuoni kama waliombea mahitaji ya kimwili. So nataka hebu chukua kalamu na kitabu. Nataka kuandike sasa kuomba katika roho alafu tusimame. Faida za kuomba katika roho. Faida za kuomba katika roho. Hapo ndio tunamalizia. 1 Corinthians chapter 14, number 2, number 3 na number 4. Number 2 inasema maana yeye anenaye kwa lugha asemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahudubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahudubuye hulijenga kanisa. So number 1, faida za kuomba katika roho. Number 1 ni kujijenga binafsi, ni kujijenga. Andika hayo maneno, ndio tukiomba kwa roho, lugha ama kwa roho, uwe ujue, uelewe kwamba kumbe kuna faida zake. Faida ya kwanza ni kujijenga binafsi, ni kujijenga binafsi. Number 2. So number 1 ukinena kwa lugha ni kujijenga binafsi. Number 2, kulijenga kanisa, kulijenga kanisa. Na nimekufundisha kwamba kulijenga kanisa kuna kujia tu kwa lugha na ukatoa tafsiri ambayo ni unabii. Haleluya. So faida ya kwanza ni kujijenga binafsi. Faida ya pili, kulijenga kanisa. So unapoomba kwa ajili ya injili na mambo yaliyozunguka injili pamoja na wachungaji na waamini, unajijenga pia mwenyewe. Haleluya. Unajijenga pia mwenyewe. So unapoomba kwa lugha kuna kujijenga. Haleluya. Unaweka kitu imara, unakuwa na mtazamo ulio sahihi. Haleluya. Haleluya. Hali zinabatilika. Narudia hii mambo haya, nasema unapoomba kwa lugha, tumesema unajijenga mwenyewe. Unajua nimesema mambo mangapi? Mawili. Namba 1, unajijenga mwenyewe. Namba 2, unalijenga kanisa. So chini ya kujijenga mwenyewe, unajijengaje mwenyewe? Kuna kuweka mambo kuwa imara. Haleluya. Kuna kuweka mambo kuwa imara ama kuweka kitu imara.
Kitu kingine chini ya kujijenga mwenyewe, unajichengaje? Unakuwa na mtazamo ulio sahihi. Unakuwa na mtazamo ulio sahihi. Kitu kingine chini ya kujijenga, hali zinabatilika. Hali zinabatilika, mazingira inabatilika. Maybe ulikuwa katika mazingira magumu, unaomba kwa lugha. Haleluya. Unaomba kwa lugha, mazingira yale yanabatilika, hali zinabatilika. So unapoomba kwa roho, mtu wa ndani anajengwa sana. Unapoomba katika roho, mtu wa ndani anajengwa sana. Unakuwa na supernatural power. Unakuwa hodari. Unapokuwa unaomba katika roho, ndio kuomba katika lugha, mtu wa ndani anajengwa sana. Unakuwa na supernatural power, unakuwa hodari. Haleluya, unakuwa hodari. So kiwango, hebu sikia hii, hebu sikia hii, si kama utaandika. Kiwango unapoomba kwa roho, kiwango, acha niseme, kiwango unachoomba kwa roho ndio kiwango unajichenga. Kiwango unachoomba kwa roho ndio kiwango unajichenga. Unajichengaje? Mambo yanakuwa imara, mtizamo unakuwa sahihi katika mtazamo, na hali zinabatilika, mazingira yanabatilika. So kiwango unachoomba kwa roho ndio kiwango unachofanya nini? Unachokichenga. So kama ni kidogo, unajichenga kidogo kidogo. So kama unataka kujichenga zaidi, omba kwa lugha zaidi. So kuomba kwa lugha, unaombea mambo mengi ambayo wewe na akili zako haiwezi kuyataja. Haleluya. Kuomba kwa lugha, unaombea mambo mengi ambayo wewe na akili zako haiwezi kuyataja. So ukiomba kwa lugha, kuomba kwa lugha, unaombea mambo mengi ambayo wewe na akili zako haiwezi kuyataja. So zaidi sana kuomba kwa lugha. Maombi yanatakiwa kuwa sana katika roho. Maombi yanatakiwa kuwa sana katika roho. So unaposema kwa tafsiri tu kile ulichokuwa unaomba kwa lugha. So nitaomba kwa roho, nikisema kwa Kiswahili nitakuwa nitatafsiri kile ambacho nimesema kwa roho. So si unaanza kuomba, una maombi yako inatumu kwa Kiswahili, si Kisungu na lugha yako ya mama ile, no. Omba kwa lugha zaidi. So tukikusikia sasa unaanza kuzungumza Kiswahili ama lugha ya Kisungu na kadhalika, unakuwa unatafsiri kile ambacho ulikuwa unaomba katika roho. So usipende kuomba kwa Kiswahili unless tuko kanisani na unaongoza ibada. Usipende kuomba kwa Kisungu ama kwa lugha ya mama unless tu tuko kanisani na wewe ndio unaongoza nini? Ibada. Mfano, kiongozi wa ibada amesema nataka tuombe na ametuelekeza. Wakati anasema tuombe, moja kwa moja mimi naanza kuomba kwa lugha. Haleluya. Naomba tu kwa lugha. Mimi naomba kwa lugha, naomba kwa lugha, naomba kwa lugha, naomba kwa lugha mpaka wakati atasema tumefikia pale. Haleluya. Sasa wewe unasema tunaanza kuomba, umeanza. Baba, tunakuja mbele zako. Oh Baba, wewe unanijua vyema. Wacha haya mambo. Anza kuporomosha lugha. Unataka kumshukuru Mungu, omba kwa lugha. Haleluya. Mwambie Baba, ninakushukuru. Konga ndimi. Haleluya. So usipende kuomba kwa Kiswahili unless uko kanisani na unaongoza ibada. Maana kama unaongoza ibada, mjinga anaweza ingia akakaa pale, atakushangaa sasa huyu anasema nini. For example, nikiongoza ibada hapa nalazimika kuomba kwa Kiswahili kwa sababu kuna mwingine ako hapa hata neni kwa lugha anakuangalia tu. Hata anashindwa unasema nini. Sasa nalazimika tu niseme Kiswahili. Lakini naona ndugu anakonga lugha, anakonga lugha, anakonga lugha. Kila mtu amesama katika lugha. Sasa tunasama sote. Haleluya. Haya tu hakuna maana utakuja kwa Kiswahili kufanya nini? Tunakonga, tunasama pale. Haleluya. So tunafikia tume Na kama tunaomba wote basi omba kwa roho. Tumemalizia pale. Kama tunaomba wote, omba. Kama tunaomba wote, omba. Kama tunaomba wote, omba. Kama unaongoza ibada, utaomba kwa lugha Na kuomba kwa Kiswahili. Lakini kama tunaomba zote, wewe unaomba kwa lugha, konga tu lugha, konga lugha, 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 lugha. Tumalizia pale, nataka.